Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuongea vipi mpaka mkakubali kuja naye siku hii ya leo hapa?
Kwanza napenda kusema kwa jina naitwa David Motosio, naishi Parakuyo.
Bwana?
Naishi Parakuyo.
Parakuyo ya wapi?
Parakuyo wilaya Kilosa.
Ah, Kilosa, Morogoro.
Yes. Maana kukutana na msemaji mkuu wetu wa Simba, tumeongea kwani tupo kwenye utandawazi. Tumepiga mitandao mpaka tumepata mawasiliano yake, tumepata namba yake ya simu. Tukamwambia kwamba tunahitaji tuje kwenye tamasha la Simba Day kwa sababu sisi wenyewe tunapenda Simba kulikoni.
Kumbe nawe mnyama.
Toka mwaka unauliza toka mwaka 93 mpaka sasa tupo kwenye Simba, na msemaji wetu tunampenda sana na tunamshukuru pia kwa sababu ametupokea vizuri toka jana. Kwa hiyo tumebudirikia sana Simba na tunaipenda Simba.
Sasa ili wazo la kuingia siku ya leo kama mkiwa na tamaduni za Kimasai pamoja na msemaji wa Simba lilikuwa wazo la nani? La Ahmed mwenyewe ama ni wazo lenu mliamua kumshawishi Ahmed?
Tumeunganisha mawazo. Yeye na ana mawazo mazuri na sisi tukawa na mawazo mazuri. Ila na hoja kidogo ambayo nataka ni asikie msemaji wetu. Kipindi cha kwanza Simba tulikuwa tunapenda sana sisi, hasa sisi watu tunaoishi porini na masimba wenyewe. Simba ikishindaga inaunguruma msituni, sasa hivi haingurumi.
Simba kunguruma.
Ehe. Tunapenda sana na tunasisitiza Simba iwe inaunguruma, ikishinda inaunguruma kama mwanzoni ilivyokuwa inaunguruma.
Sawa.
Kama mwanzoni ilivyokuwa inaunguruma Simba ikishinda inavyounguruma msituni.
Sawa.
Ndio wazo langu.
Sawa. Pengine labda ungetuambia japo kwa ufupi, kulikuwa na ugumu wowote ule wa pale zile show mlizokuwa mnapiga Ahmed tukamwona akawa anacheza, mlikuwa na mafunzo kidogo mlimfundisha na aliwapa ugumu gani?
Hapana, haina ugumu yoyote, na jinsi sisi wenyewe tulivyokuja kutoa hiyo tamasha letu hatutoacha. Hatutoacha tena. Tukiendelea tutamuomba Mungu, kadri tunavyoendelea tutakuwa tunakuja tu na utamaduni wetu miaka hadi miaka hadi miaka, kwa sababu sisi wenyewe tumeipenda.
Sawa, shukrani sana.
Asante.